الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاء بالكتاب كالشمس في ضحاها وبالسنته كالقمر إذا تلاها، فمن تمسك بهما عاش في النور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. وبعد، إخواني في الإيمان، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته، وقد فاز المتقون. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى يقول في محكم تنزيل القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إخواني في الإيمان، لقد قال الله تعالى في محكم تنزيل القرآن المجيد: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الآية. وقال الله تعالى في محكم تنزيل القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد قال الله تعالى في محكم تنزيل القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kumtaka rehma na amani au kuzitaka rehma na amani ziende kwa kipenzi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu ndugu zangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ama kwa hakika amefaulu yule ambaye atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mawdu'una al-yawm fi hadhihi al-jum'ati al-ula fi hadha ash-shahr al-mubaraka wa huwa shahr Ramadan, huwa al-mawdu' alladhi yaqul wa yas'al: idha lam nantahiz hadhihi al-fursa fi hadha ash-shahr fa ayu shahrun nantahizu. Ndugu zangu katika imani, maudhui ambayo tumekusudia kuzungumzia katika Ijumaa hii ya leo ni maudhui iliyobeba kichwa cha habari kinachouliza katika Ijumaa hii ya leo au Ijumaa ya kwanza katika mwaka huu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni maudhui ambayo imebeba kichwa cha habari kinachouliza idha lam nantahiz hadhihi alfursa fa ayu shahrun nantahizu, ikiwa kwamba sisi hatujaweza kutumia fursa hii ya kuutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani vizuri, basi ni mwezi gani mwingine ambao tutaweza kutumia fursa iliyokuwa adhimu kama si katika mwezi huu? Ndugu zangu katika imani, kwa nini tumeamua kuizungumzia mada kama hii? Inna Ramadhanul Karim, hakika Ramadhani yetu hii tukufu, shahrul fursa, ndiyo mwezi pekee ambao unampa mtu fursa kufanza mambo yake mbalimbali. Ndiyo mwezi pekee ambayo mtu anasamehewa madhambi yake kiurahisi. Ndiyo mwezi ambao mtu anatakiwa katika mwezi huu aondokane na matatizo yake, ni mwezi huu.
Ni mwezi huu ambao inatakiwa mtu atengenezewe mambo yake katika mwezi huu. Ndio maana hutuba inauliza, idha lam nantahiz hadhihi alfursa, ikiwa kwamba hatujatumia vizuri fursa hii ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika kufanza mambo yetu yaliyokuwa ya kheri, fa ayu shahru, basi ni mwezi gani mwingine nantahizu ambao tunaweza tukatumia fursa hii? Ikhwani fil iman, tumeamua kuizungumzia mada kama hii. Ni ukweli ambao hata nyinyi mnaufahamu, ala anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alishasema toka karne ya 7. Alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Imamu Ahmad wa Nasai inda hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na utaratibu unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, anawakusanya masahaba zake, kisha anawaambia maneno haya. Amewakusanya masahaba katika hadithi hii, Abu Huraira anasema aliwaambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qad atakum shahru Ramadhan, kwamba leo hii nyinyi Waislamu mmepata bahati ya kuijiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Farada Allahu azza wa jalla siyamu, Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sio hivyo tu, Mtume anaendelea anawaambia masahaba zake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao faradha Allahu alaikum siyamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameweka faradhi lazima kuufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi huu tuftahu fihi abwabu samaa, katika mwezi huu zinafunguliwa au inafunguliwa milango ya mbinguni. Walmaksudu bihi huna aljanna, na makusudi wake hapa ni milango ya pepo, ndugu zangu, inafunguliwa. Lakini sio hivyo tu, Mtume anawaambia masahaba zake watughlaqu fihi abwabul jahim, lakini ndani yake katika mwezi huu huwa inafungwa milango ya moto wa Jahannam. Ndugu zangu, famadha turidu baada dhalik, nini unataka baada ya hapo? Hii fursa adhimu ambayo wewe leo hii umeipata, wewe na mimi tuitumie vizuri ndugu zangu, katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuondokewa matatizo yetu. Ndugu zangu katika imani, ikiwa sisi tumepata bahati ya kuingia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambapo wengi katika sisi walitamani mno waupate mwezi huu, lakini kutokana na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala hawajabahatika kuingia katika mwezi huu. Wewe ni shahidi zaidi kuliko mimi. Inawezekana kuna ndugu yako ulikuwa naye na alitamani kufika mwezi huu, ambapo mwezi huu ndani yake milango ya pepo inafunguliwa, lakini milango ya moto wa Jahannam inafungwa, mashaitani yanafungwa, yale ambayo yanamwamrisha mtu kufanya maasi pia yanafungwa. Ndugu yako yupo mmoja alitamani kufika mwezi huu, lakini wallahi mpaka sasa hivi ninavyokuambia pengine yupo hospitali, lakini wallahi mpaka sasa hivi ninavyokuambia pengine yupo katika kaburi lake amelala. Wallahi ninavyokuambia mpaka sasa hivi pengine yupo katika kitanda cha hospitali, hajabahatika kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ha nahnu wajadna hadhihi alfursa alazima, sisi tumepata fursa hii tukufu, fala budda an nashkura Allah ala alaqali falnaqul alhamdulillah. Kiuchache ndugu zangu, hebu tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu katika imani, hunaka kathiru min alumur allati jahazna an natahaddatha anhunna, kuna mambo mengi ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tumekusudia, hebu tukumbushane katika mwezi huu, tuitumie kwamba huu mwezi ndio fursa wa kukumbushana katika majambo kama haya. Yapo mambo mengi, lakini tutosheke na yale ambayo tutakayokuwa tumesikiliza katika hutuba yetu hii ya leo. Ikhwani fil iman, nantahizu lfursa, hebu tuchukueni fursa hii ndugu zangu ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, fi mudawamati ala salah, Katika kudumisha sala ambazo tunazoziswali. Ha antum shuhada, nyinyi ni mashahidi. Wa minal mumkin aktharu minni, pengine inawezekana ni zaidi kuliko mimi. Kuntum taraun, mlikuwa nyinyi mnaona ma qabla Ramadhan, kabla ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, annasu ma kanu yadkhuluna fil masajid, watu hawalikuwa hawaingii kabisa msikitini. Falamma dakhala shahr Ramadhan, pindi ulipoingia tu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kulluhum yamshuna ila masajid, watu wote wanaelekea msikitini kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa fursa hii umeichukua vizuri, hebu tumia fursa hii, iwe ndiyo kichocheo chako ndugu zangu, hiyo ni kichocheo chako cha wewe kukushawishi usiache tena ibada ya swala. Ndugu zangu, ifikie kipindi kwamba useme ya Rabbi, mimi nilikuwa nikikuasi wewe katika kuswali, leo hii umebahatika, nimebahatisha mimi kuingia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kunipa afya, kwa kunipa pumzi. Ya Rabbi, na kuahidi sitoacha tena swala. Tuichukue fursa hii iwe ni sababu ya sisi kuzitengeneza swala zetu kuanzia minal yaum, kuanzia leo ndugu zangu. Ama samitum qaula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hivi hamjapata kusikia nyinyi ndugu zangu kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamma qala fi hadith, aliposema Mtume Muhammad sallallahu fi hadithihi sharif, katika hadithi yake tukufu Mtume akielezea anasema, awwalu ma yuhasabu alayhi alabdu yauma alqiyama as-sala, jambo la kwanza mtu kuhesabiwa siku ya Kiyama, kabla ya hiyo saumu uliyoifunga hiyo, kabla ya hiyo hizo saumu ambazo wewe unazozifunga, kitu cha kwanza kuhesabiwa mja siku ya Kiyama ndugu zangu itakuwa ni swala yako. Mtume anasema fa in salahat salaha sairu amalu, ikiwa swala yako imekuta imetengenezeka vizuri na imekamilika vizuri, basi matendo yako mengine yote yatakuwa yametengenezeka. Wa in fasadat, na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala akakuhesabu akaikuta swala yako imepinda imeharibika, basi inakuwa ni sababu ya matendo yako mengine yote kuharibika. Falnantahizu hadhihi alfursa ikhwanna, hebu tuchukueni fursa hii tukufu ya kwamba sisi tumebahatika kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, tumwambie ya Rabbi, kuanzia leo hatutoacha tena swala. Maal asafi shadid, ila alana dakhalna fi shahr Ramadhan, kutokana na masikitiko makubwa mpaka leo hii tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna watu hata alana la yusallun, mpaka sasa hivi hawasali, na anajiita kwamba yeye amefunga, anajiambia kwamba katika nafsi yake yeye amefunga. Amesahau maskini ya Mungu huyu mtu huyu kwamba jambo la kwanza kuhesabiwa mja siku ya Kiyama ni swala. Falnantahizu hadhihi alfursa ikhwanna birrujui ila Allah biibadati sala, tuitumieni fursa hii adhim kwa kurudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika ibada ya swala. Ikhwani fillah, jambo la pili ambayo inatakiwa tuchukue fursa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika siku hii au katika masiku haya, tuchukueni fursa. Hebu falnantahizi hadhihi alfursa litarki wajtinabi zina wal maas. Hebu tuchukueni hii fursa ndugu zangu, iwe ni sababu ya sisi kujizuia na zinaa na maasi mengine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Ikhwana fillah, ndugu zangu katika imani, antum shuhada, nyinyi ni mashahidi. Hunaka kathirun minan nas, wapo watu wengi mno, ma kabla Ramadhan, kabla haujaingia huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kanu yaznun, walikuwa wakizini. Wakanu indahum lbanati fi buyutihim, walikuwa wana mabinti ambao wamewaweka kwenye majumba wanaishi nao bila kufunga nao ndoa. Nyinyi ni mashahidi wazuri, mnafahamu vijana wengi sasa hivi leo tunaishi hivyo kwamba inafikia kipindi mtu anakaa na mtoto wa mtu, anakaa na binti wa mtu nyumbani kwake, alafu unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan anajifanya kama vile anataka kumrudisha kwao kwa kusema kwamba anauogopa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akhil karim, akhil adhim, ndugu yangu mtukufu, hebu ikumbuke hii siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuhesabu kila dakika, kila sekunde, Kila saa ya huyo binti ambaye ulikuwa wewe ukikaa naye nyumbani kwako bila kufunga naye ndoa, alafu maalasafi shadidi, maskini ya Mungu, baada ya kuwa tu umeandama mwezi mtukufu wa Ramadhani, umeanza kufunga, unamtimua, unamwambia aende kwao kwa kuogopa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuchukue fursa hii ndugu zangu, wewe baba ambaye una binti yako, umekubali kumchukua binti yako au umekubali binti yako akae na mtu akae kazi yao ni kuzini, fa anta mas'uliyatul ula, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, kabla ya huyu mzinifu mwenzake, kabla ya huyu kijana mwenzake ambaye anazini naye, ambaye amempeleka huyu binti. Baada ya kuwa Ramadhani imeingia, anakuona wewe ni juha, anakuona wewe ni jahil, anakuona wewe mzazi ni jahil murakabun, anamchukua binti yako anakurudishia wewe nyumbani. Ikiisha Ramadhani anamchukua anaendelea kuzini naye. Kwanza tunasema anta ma indaka alghira, anta dayuth, hauna wivu, wewe ni dayuth. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wadayuth la yadkhulu aljanna, mtu lijitu lisiokuwa na wivu haliingii peponi. Unakubali vipi binti yako anaziniwa siku zote, miaka nenda rudi, eti inafika mwezi mtukufu wa Ramadhan anafikia kipindi jamaa anamrudisha kwako, na wewe mzazi umeridhia eti tu kwa sababu anakupa vijisenti, kwa Kiswahili kwamba nitafanyaje? Utafanyaje? Utafanyaje? Subiri uje kuwa ni masulia siku ya Kiyama mbele ya la ilaha illa Allah. Tuitumie fursa hii adhimu ndugu zangu katika kujiepusha na jambo hili, kama tunataka, kama kweli huyo anakupenda wewe ambaye unaishi na binti wa watu, wewe ittaqillah, ittaqillah, wal mautu yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla ndugu yangu. Unaonaje imefika hatua siku katika masiku umekaa na binti wa watu unazini naye, alafu akaja akakufia wewe, utafanyaje wewe? Hebu tutumieni fursa hii adhimu ndugu zangu katika kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala, bitarki wajitinabi zina, kwa kuacha kabisa na kujiepusha na zinaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokea Imamu Ahmad wa Ibn Majah inda hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha dhahara zina wariba fil qarya, ikidhihiri zinaa na riba ikaenea katika kijiji, faqad ahallu bi anfusihim adhab Allah, hao watu wajifahamu kwamba watakuwa wamejihalalishia wao kama wao adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haina haja ndugu zangu tutumie fursa hii ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwambie ya Rabbi inni kuntu zanait, mimi nilikuwa nina, mwambie ya Rabbi, mwambie Mwenyezi Mungu amekuumba wewe, anakujua. Mwambie ya Rabbi, mimi nilikuwa nazini na binti fulani, mtoto fulani, mtoto fulani. Ya Rabbi, kuanzia leo umenipa fadhila hizi za kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya Rabbi, min alana taraktu zina la uzni, nimeacha zinaa, sizini tena. Mwambie ya Rabbi, mwambie ya Allah, inna Allah yarak, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Falnantahizu hadhihi alfursa ikhwanna, hebu tutumieni fursa hii katika jambo hili ndugu zangu. Kama ikiwa wewe ume uwezo wa kukaa naye wiki, wiki mbili, mwezi, miezi miwili, mwaka, unampa kila kitu, unampa pesa za kununua nguo, unampa pesa za kula, unampa pesa za kila aina, kila aina unampa. Pengine akiumwa na unampeleka na hospitali, unachohofia ni nini? Mal farq, tofauti yake ni nini kati ya kuishi naye kwenye ndoa na kuishi naye kwenye huku kwenye zinaa? Hebu mrejee Allah subhanahu wa ta'ala, ikhwanna, tumrejee Allah subhanahu wa ta'ala. Ipo siku atakuja kutuumiza, ipo siku atakuja kutuadhibu, na wakati huo fa anna lahu dhikra. Ndugu zangu katika imani, falnantahiz hadhihi lfursa birrujuu ila Allahi azza wa jalla. Hebu tutumieni fursa hii katika kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi jaa bilkitabi kashamsi fi duhaha wa bilsunnatihi kalqamari idha talaha faman tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha waman arada anhuma dhalla fi dhulumati llaili idha yaghshaha wa ba'd. Usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hutuba hii ya pili na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hakika amefaulu yule ambaye atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya kwanza ndugu zangu ilikuwa inauliza idha lam nantahiz hadhihi alfursa, ikiwa tumeshindwa ndugu zangu au tutashindwa kutumia fursa hii adhim ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, fa ayu shahrun nantahizu, ni mwezi gani tena mwingine ambao tutaweza kutumia fursa ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala bisuhula, tena kwa wepesi kabisa. Ndugu zangu katika imani, kitu kingine ambacho tumekumbusha au tunakusudia kukumbushana, falnantahiz hadhihi alfursa, tutumieni fursa hii ndugu zangu ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tutumieni fursa hii ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika masiku haya ndugu zangu, fi tasamuh ba'duna min ba'd, katika kusameheana sisi kwa sisi ndugu zangu. Maal asafi shadidi ikhwanna, kwa masikitiko makubwa mno, ila alana, mpaka sasa hivi tumeshaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, hunaka baadhi nnas la yatahaddathun wala yatakallamun, wapo baadhi ya watu ambao hawazungumzi wala hawafanyi chochote na ndugu zao, yani hawatoleani maneno, hawazungumzi, yani kila mmoja na maisha yake. Huyu fayuridu hadha wa yuridu hadha, huyu anamdhulumu huyu na huyu anamdhulumu huyu, huyu anampuuza huyu na huyu anampuuza huyu. Ndugu zangu, hivi haitoshi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa fursa hii ya pumzi urejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ifikie kipindi umwambie yule mtu ambaye mmegombana, alana hasa hasa alhaq, sasa hivi basi haki ishadhihiri, zile taratibu tulizokuwa nazo zimalizike ndugu zangu. Ala tataallamun, hivi hatujifundishi ikhwanna, inda salafi salih, kwa watu wema waliotutangulia sisi, kaifa kanu fi hadhihi alahwal, vipi walikuwa katika hali hii? Walikuwa hawawezi kukaa na kinyongo miezi miwili, miezi mitatu, mtu amekaa la yatahaddath ma abihi wala yatahaddath ma ummihi wala yatahaddath ma akhihi wa ukhtihi. Mtu azungumzi na baba yake, mtu azungumzi na mama yake, mtu azungumzi na kaka yake, mtu azungumzi na dada yake. Amekaa ameridhika, wa huwa yakulu ala annani saim, kisha anakwambia kwamba mimi nimefunga. Ifikie kipindi ndugu zangu, hebu ichukue hii fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, muombee dua huyo mtu ambaye wewe una kinyongo naye, una kitu kipo katika moyo wako. Shusha huo mzigo ikhwana, shusheni hiyo mizigo hiyo, shusheni hiyo dhambi. Innal maut yati, innal mauta yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla. Vipi anakuta mauti ukiwa huongei na mama yako mzazi? Kwa kisingizio anakwambia eti mama ananiroga. Angekuwa mama anakuroga wewe, angekuroga kipindi upo tumboni. Eti baba anakuroga. Nani alikuhudumia wewe wakati upo tumboni na mpaka unazaliwa, alikuhudumia nani? Kuna mambo mengine ndugu yangu inabidi urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jifunzeni kwa masalafi salih. Antum taarifuna haqqa al-ma'rifa. Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhuma, nyinyi mnamfahamu vizuri, tena ukweli wa kumfahamu Abdullah bin Zubair ibn Awami radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake yeye na baba yake. Mnamfahamu vizuri. Kwa wale ambao wanaofuatilia tarehe na historia ya Uislamu, ilitokea kisa ndugu zangu, Abdullah bin Zubair alipata taarifa kwamba Aisha radhiyallahu anha ambaye ni mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye Abdullah bin Zubairi anamwita Aisha ambaye ni mke wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamuita mamdogo, kwa sababu Abdullah bin Zubairi amezaliwa na Asma binti Abi Bakar. Kwa hivyo Asma binti Abi Bakar na Aisha radhiallahu anha walikuwa ni mtu na mdogo wake. Kipindi hicho wameshaondoka, baba yake ameshafariki Zubair ibn Awami, mama yake ameshafariki Asma binti Abi Bakari, wamebakia wao wanaishi kama familia, lakini ile Baitul Mali walikuwa wao wanaishikilia. Alikuwa akishikilia Asma, alikuwa akishikilia Aisha pia na Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubairi akapata taarifa kwamba Aisha anapokuwa anatoa sadaka kwa maskini anatoa juu ya kiwango, anatoa juu ya kiwango, manake anatoa sana, sababu hata Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, unapokuwa unatoa fala tabsutuha kulla albast, unapokuwa unatoa unakunjua mkono wako, usikunjua moja kwa moja, manake utoe na kingine uache. Abdullah bin Zubairi baada ya kupata taarifa kwamba Aisha anatoa sana mali kwa maskini, anatoa mali sana kwa, kumbe alikuwa hajui ni ile khumus ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, falillahi walirrasul khumusa, achukue mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zaka, ndio ambayo alikuwa akitoa Aisha radhiallahu anha. Mali zile ikaonekana kwake Abdullah bin Zubairi ni nyingi. Abdullah bin Zubairi akazungumza maneno, anasema la tantahianna Aisha, imma aache, aliache jambo hilo Aisha, asitoi mali nyingi kiasi hicho, wa imma la amnaannaha min atasarruf, au kama sivyo nimzuie mimi mwenyewe kwa mikono yangu kutokana na kutoa na kuzigawa hizo mali. Maneno yale kama unavyofahamu katika mtaa huwa watu wenye kuhamisha, wale watu manamima wale wa kuhamisha maneno, wakati anazungumza maneno haya Abdullah bin Zubair, wanamsikia watu wakayachukua yale maneno kama yalivyo, wakampelekea Aisha radhiallahu anha. Ikatokea chuki kubwa kwelikweli. Aisha anawaambia, au qala hakadha, mwanangu mimi Abdullah bin Zubairi ndo ametamka maneno hayo? Faqalu naam, wale watu wanaambia ndio ametamka maneno hayo. Angalia jinsi ilivyokuwa. Aisha anasema wallahi qad nadhartu alla ukallimahu abada. Anasema Aisha akaapa, akaweka nadhiri, akasema ikiwa kweli Abdullah bin Zubair ibn Awami amezungumza maneno hayo kunitolea mimi mama yake, la ukallimu, naweka nadhiri, la ukallimahu abada, sitomzungumzisha milele. Tunakichukua kisa hichi ndugu zangu kuonyesha kwamba wewe ambaye uongei na ndugu yako yalishapita huko, lakini watu walikaa sawa ndugu zangu, watu walikaa sawa, hawakuchukua miezi hiyo kama tunachukua sisi, mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, huongee na ndugu yako. Aisha anasema wallahi, kama amezungumza hivyo sitozungumza naye mimi, la ukallimahu abada, sitozungumza naye milele. Taarifa zikachukuliwa tena zikapelekwa kwa Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair akachukulia labda ni mambo ya kawaida, labda pengine wakina mama wanapokuwa na hasira wanaweza kuzungumza jambo lolote, lakini ndo ameweka nadhiri, na nyie mnafahamu hukumu ya nadhiri. Hukumu ya nadhiri maana yake mtu afunge siku tatu, na kuna hukumu zingine ambayo inafikia kipindi mtu nadhiri ambayo kama ameweka nadhiri kubwa, maana yake hawezi akaondoka kwenye ile nadhiri yake mpaka aache huru mtumwa, na ndivyo kilivyofanyika. Imekwenda hivyo. Siku ya kwanza Abdullah bin Zubair anaona kweli salamu haziendi kwake, hawatoleeni salamu, chakula kilikuwa kinatoka kule hakiji tena. Ikatokea ugomvi mkubwa, hawazungumzi hawa watu wawili. Baada ya siku ya tatu ya nne, ukiangalia katika Tarikh Dimishqi anasema qaruba shahr Ramadhan, ulikaribia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Abdullah bin Zubair akaona hii ni hatari, haiwezekani niingie kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan ikiwa siongei na mama yangu. Ikabidi amtafuti Aisha. Akawa kila akienda nyumbani anakuta Aisha amelala, pengine ana shughuli zake, yupo na wakina mama wenzake wanatanawasu baina alkalamu, wakibadilishana maneno, akamkosa. Ikabidi siku hiyo wamekutana sehemu fi suq, inasemwa sokoni. Abdullah bin Zubair kila akijaribu kumzungumzisha Aisha, Aisha anageuka, kumbe Tayari kuna kitu kimeingia katika moyo. Abdullah bin Zubair anaona imebaki siku mbili, siku tatu, mwezi wa Ramadhani umefika, taingiaje kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani? Fabaatha rajulain, akaenda akawatafuta watu wawili katika wakubwa wa kipindi hicho wa Madina pale wamebakia, akawatuma, nendeni mkaongee na mama yangu jamani, ni hivi ni kadha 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 kadha. Wale watu wanaambia ni kweli, sema yeye ni kweli, lakini yeye amesema kadha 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 kadha. Wale watu wakaenda kwa mara ya kwanza wakapeleka taarifa. Aisha siku hiyo akakutwa yupo na watu akiwafundisha darasa zake za wakina mama kama kawaida. Siku ya pili wale watu wamerudi, wakaona bora, bora waingie wakiwa na Abdullahi bin Zubairi mwenyewe, lakini hawakumwambia Aisha. Wamefika katika nyumba yake, fadaqul bab, wakagonga mlango. Aisha akasikia kule ndani, ambia naam. Wanamwambia anadkhul, wale watu wanamwambia wale watu wawili wale, je, tuingie? Aisha kwa sababu anajua ni watu wawili, ndani yake hayupo Abdullah bin Zubair, akajua pengine, akamwambia naam, udkhulu, ingieni. Wale watu wakaingia. Falamma dakhalu faidha bi Abdullah bin Zubair bin Awami radhiyallahu anhuma, walipoingia kumbe alikuwepo na Abdullah bin Zubair mwenyewe muhasimu wake. Alipoingia kule anasikia Abdullah bin Zubair anatoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah. Aisha moja kwa moja akamwambia huyu ni mtoto wa dada yangu Abdullah bin Zubair. Na kipindi hicho ulikuwa ukiongea na wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unazungumza nao min warai hijab, imewekwa ukingo. Lakini kwa sababu Abdullah bin Zubair pale ni kwao, ni kwa mama yake, ikabidi akaenda moja kwa moja kule face to face, wanakutana na Aisha, ikabidi wakakumbatiana. Kullu wahidin minhum yabki ala hadha taassuf, kila mmoja miongoni mwao akilia kutokana na imani zao walizokuwa nazo. Wale watu wakawa wanasoma zile aya za kuhusiana na sulh za hapa na pale, za hapa na pale. Ikafikia kipindi kila mmoja anaangusha kilio, lakini Aisha anamwambia wallahi inni qad nadhartu alla ukallimaka abada, mimi nimeweka nadhiri siwezi nikakuzungumzia tena milele. Madha afal, nifanye nini? Bwana mmoja anamwambia katika wale wanaokwenda, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundisha mtu akiweka nadhiri kubwa ambayo ndani yake haina kikomo aache huru mtumwa aqiyatan, na ndivyo ilivyotokea. Ikabidi Aisha radhiallahu anha kama ilivyokuwa akatoa watumwa 40 kwa ajili ya kufaki hii nadhiri yake. Lakini walisameheana. Ndugu zangu, ifikie kipindi mimi na wewe, kwa nini tujenge chuki? Kwa nini tukae hatuongei miaka nenda rudi? Angalieni kisa cha Imamu Ahmad ibn Hanbal radhiyallahu rahimahullahu ta'ala. Ahmad ibn Hanbal, moja katika watu mpaka watu imefikia kipindi Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema huwa imamu Ahlus Sunna wal Jamaa. Lamma sujin, alipowekwa jela Imamu Ahmad, wale wanaofuatilia historia ya dini yao wananipata vizuri. Alipowekwa jela Imamu Ahmad, yule Mu'tasim billah, sio kwamba alimwacha hivi hivi akae jela ateseke tu awe ana uhuru, la, bali fatalaba lahu rajulan an yadurahu min as-sabah ila al-masa, alitafuta mtu ampige Imamu Ahmad. Kwa sababu gani? Li khalqi al-Qur'ani, eti kwa kusema Qur'ani kalamullah. Aliweka mtu ampige asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, muda wa miaka miwili. Utakuwaje wewe? Tarehe inasema hatta kada imamu an yasbah nahifan, mpaka Imamu Ibn Ahmad ibn Hanbal akawa mwembamba mno, amekonda. Lakini angalia siku anatoka, la ilaha illa Allah. Tuwe na moyo ya design kama hii ndugu zangu. Ametoka Imamu Ahmad siku ya kwanza, siku ya pili ipo nyumbani kwake. Yule bwana aliyekuwa akimpiga miaka miwili jela akajifikia kaona, hapana, mimi huyu namdhulumu. Akafunga safari kwenda kwa Imamu Ahmad kwenda kumwomba msamaha. Anafika kule kwa Imamu Ahmad, fawajada albaba maghluq, kukuta mlango umefungwa. Fadakka albab, anagonga mlango huyu bwana aje muombe msamaha. Imam Ahmad kwa sababu alikuwa hawezi kutembea, akamwagiza mtoto wake Abdullah bin Ahmad, ambaye Abdullah, nenda idhhab waftah albab, nenda ufungue mlango. Abdullah anaondoka, anaenda anafungua, faidha huwa billadhi kana yadribuhu wa huwa fi sijin, anamkuta ni yule kidume yule.
Ambaye alikuwa akimpiga kule jela. Ikabidi kutokana na hasira zile za mwanae, kwa sababu anamfahamu, ikabidi afunge mlango. Anarudi kwa baba yake, anamwambia baba, anayegonga mlango ni yule mtu alikuwa akupiga kule jela kule. Imamu Ahmad anambia idhan haya ni nini? Kama ni idhhab waftah albab, nenda ufungue mlango. Ikabidi mtoto afate toa ya baba yake, kaenda anafungua mlango, yule bwana anaingia. Falamma wasala ila Imamu Ahmad fa asnada rukubataihi, akaegemeza magoti yake, manake akapiga magoti. Thumma qala lahu, kisha naambia ya imama, ya imama ahli sunna. Hapa ndio ikaanzia history kwamba ni imamu ahli sunna wal jamaa. Ambia ya imama ahli sunna, inni qad dhalamtu fi haqqik, ambia mimi nilikudhulumu katika haki yako. Wa kuntu adribuka amalan, nilikuwa nikikupiga mimi kwa sababu ya kazi tu. Samihni, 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 nisamee, nisamee, nisamee. Imamu ambia ma hiya almushkila, ana qad afautu ank, mimi nishakusamehe ndugu yangu, mundhu an kharajtu min as-sijn, toka nilipotoka ile siku jela ile nishakusamehe. Maneno yale mtoto wake anayasikia, stop hapo hapo, stop hapo hapo. Ingekuwa ni wewe baba yako ndo anafanya hivi, ungemwambia baba, piga huyo, piga kabisa fidia. Lakini angalia watoto walivyokuwa na baba zao walivyokuwa. Imamu anamwambia hapana, ya waladi ya bunayya, anamwambia wewe mwanangu, wewe mwanangu wewe, ama samita kaula Allahi azza wa jal, hujapata kusikia kauli ya Allah aliposema ndani ya Quran, faman afa wa aslah fa ajruhu ala Allah, yule ambaye atakayesamehe, lakini sio kusamehe tu, wa aslah, na akafuta kabisa, fa ajruhu ala Allah, huyo malipo yake yapo kwa Allah. Hujaisikia aya hii? Abdullah bin Zubair anambia nimeisikia baba. Anambia basi mimi nimemsamehe huyu, ujira wangu utaukuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamezungumza wanachuoni mambo matatu ambayo ujira wako wewe ndugu yangu utaupata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Moja ni hili, mawili inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuje tusikize maneno yake anafanyia kazi katika hutuba zingine inshallah, kama tutapata fursa tuje tumalizie mambo haya. Allahumma ij'al jamana hadha jamal marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab al-faqr.